Sauti ya opposition lazima iheshimiwe.
Bwana msinipige. Asante sana Kamau wa Kisumu. Mimi niko opposition na mimi nasema Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Opposition imeiva. Mimi nashangaa na mtu, kuna kijana aliongea hapa, mbunge aliongea hapa, anasema hao watu wa Central wamecheza na sisi. Au kama tunasema Mkikuyu amecheza na wewe, nyumba yenye unaishi ni ya nani? Nyumba unaishi ni ya nani? Gari yenye inakupeleka nyumbani ni ya nani? Penye unapiga mjengo ni ya nani? Alafu uko hapa huna kazi, unasema ni Ruto, kwani Ruto amekupea kazi? Wewe umeshinda hapa, na mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Wewe mtu wa serikali nitakupea time kuja jitetee. Mimi nasema hivi. Mbona mimi nasema Ruto ni one term? Juu nyinyi wote hamna kazi. Hamna kazi nyinyi mnaangalia wote. Nyinyi wote hamna kazi. Hautaki kazi juu hauna bibi, hauna gharama, hauna kila kitu na kifo kinakaribia. So mwenye anasema hana kazi inamaanisha huna future kitu ya kwanza. Kama unasema hutaki kazi kitu ya kwanza hauna nini? Hauna future. Juu inamaanisha huna watoto. Wewe ungekuja uje 20 pale mwiko wako unaenda kulala. Hauna kazi na kuna Nairobi. Nyinyi ndio wale mnapiga simu nyumbani na niweke mahindi kwa gari. So kulingana venye maisha iko, vijana hapa hawana kazi. Kitu ya kwanza, mimi natetea vijana wote wapate kazi. Huwezi oa kama huna kazi. Huwezi lipa nyumba kama huna kazi. Huwezi kula kama huna kazi. Na unatetea Ruto wewe huna kitu yoyote.
Yes.
Nguo moja unavaa Monday to Monday juu hauna pesa kununua nguo. Maisha imekuwa ngumu kwa Kenya. Maisha imekuwa ngumu. Kwanza kama mjui wenye wanadharau watu wa Central. Rais wa kwanza alikuwa anafaa kuwa nani? Jiulize hapo. Rais wa kwanza alikuwa anafaa kuwa nani? Jomo nani? Jaramogi Odinga. Rais wa kwanza alikuwa Mjaluo, Jaramogi Oginga Odinga. Penye shida ilianzia kwetu sisi kama Wajaluo.
Inaendelea.
Na hiyo shida sisi hatutawahi pata uongozi ya rais. Tusemeni tu ukweli. Hii ni siasa. Sisi wenyewe ndio tulileta hii shida. Hii shida yenye sasa tunaona. Sisi ndio tungekuwa first rais, first president angekuwa Mjaluo. Na hii ilitushinda. Sisi ndio tulipeana uongozi peke yetu kwa Wakikuyu. Alafu sasa unalia hapa. Unalia nini? Si nyinyi wenyewe ndio mlipeana uongozi. Na venye mlipeana uongozi ni venye uongozi hizi rudi kwetu sasa hii. Mimi kwanza mtu mmoja, mimi naheshimu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni kiongozi wetu. Hata sasa hivi freedom of speech Raila ndiye ametupea. Hapo tunamshukuru, lazima penye mtu amefanya vizuri, amefanya vizuri. Na mimi siwezi tusi Raila Amolo Odinga. Freedom ametupea. Mimi mwenye na complain kwake ni William Samoei Ruto. Raila si rais.
Yes.
Raila ni remote. Anafanya ule jamaa matako. Finya hii, finya hii. Na ukitaka kujua, mimi nikamalizia with the speaker.
30 second.
Watu wa Rift Valley, kijana yao ndio rais. Hawajaiona kitu moja. Maendeleo hata moja haijaienda Rift Valley. Hakuna Mkale mwae sema 10 bila break. Nyinyi wenye mnasema 10 bila, mnajua Ruto kushinda Wakale. Nyinyi mnajua Ruto kushinda Wakale. Wewe unapata mjaluo mwingine au mtu wapi anakuja hapa ni Ruto 10 bila break, anafanya kazi. Wewe umewahi ona Mkale yote kwa media? Umewahi ona Mkale yote kwa media? Wewe hizi affordable house, haya, hizi affordable house. Umewahi ona nyumba ya affordable house imejengwa kwa Wakale? Mbona hizi nyumba ana launch tu Nyanza, Nairobi, Nyanza, Nairobi. Hizi nyumba za affordable house haziko Rift Valley, hizi ni za uongo. Unaweka kwa nyumba, ukishaingia unatolewa. So, Mr. Speaker, mimi nimesema nikisema, mimi nasema Ruto nyumbani. Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Bas.
After Tolbaga ni mimi.
Ground na Raila Amolo Odinga. Sasa nataka niseme hivi. Mimi nashangaa sana ati wanakuja kusema ati Rigathi Gachagua anaweza kutoa Ruto. Wacha niwaambie. Ruto yeye ndo anaenda kuwa rais mpaka 2032. Na hiyo ni kitu ambaye iko. Correct. Hiyo ni kitu ambaye iko. Na ndio unaona Ruto ashajipanga. Ruto, mimi nakumbuka Ruto wakati moja akiwa deputy president wa Uhuru Kenyatta akasema ako nyuma ya Uhuru Kenyatta anajipanga. Aliingia ama kuingia? Si aliingia? Leo hii ni rais aliingia. So wacha niwaambie, mtu hujipanga mapema.
Na ndio kwa maana Ruto amesema yeye hana competitor. Ukiangalia Matiang'i ndio yule ametorokea nini Amerika, ameenda kufua suruali za wazungu huko. Mnakuja kutuambia nini? Sasa mnakuja kusema ati wanaweza kutoa Ruto. Ukiangalia Gachagua ndio huyo amechanganyikiwa, ajifahamu, ajielewi. Yeye kazi yake ni kusema tu Ruto one term, sijui Ruto sijui mwizi, sijui Ruto aliua. Hiyo ndio ajenda ya kutoa Ruto. Mtuambie ajenda gani mko nayo ya kutoa Ruto? Kwa sababu kama hamuna ajenda mtatoaje Ruto? Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, Ruto Samoei Ruto yeye bado anaenda kuwa rais, maana hakuna competitor. Ile kitu nataka tuseme hivi, Wakenya tusidanganyane. Hii vitu tunadanganyana haitasaidia. Na mimi nataka niwakumbushe, kuanzia 1992 tangu lini rais akaenda miaka 5? Kama uko na hiyo jibu niambie. Kama kuna rais yeyote ashaienda miaka 5? Hakuna. Kibaki yeye alikuwa kilema na mdhaifu, lakini bado alienda miaka 10. Na tunaona Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. Sasa unasema Mheshimiwa Rais Ruto, yeye mwenye aliingia akamwaga serikali ya Uhuru Kenyatta ikiwa na Raila, akaingia yeye na akiwa deputy president, na yeye hakukuwa na majeshi ya anga wala ya ardhi. Sasa yeye ndo anayatawala. Mnasema mtamtoa. Hiyo ni ndoto ya mchana. Nataka niseme hivi, nikimalizia hivi, nataka niseme hivi. Mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa Sudi. Na mimi nasema viongozi wa bunge ambao tunachagua. Na mimi nasema lilia mbunge wako. Maana mbunge wako umemchagua aenda aibe tu. Umechagua mbunge wako yeye akutumia akupatiange handout ya 500, handout ya 200. Bwana, wacha niwaambie, huyu Sudi wanasema yeye hajasoma, ni class 3 dropout. Lakini sasa chenye anafanya kinashinda wale wako na madegree, ma masters. Anawashinda. Kama Sudi anaweza tumia 200 million kwenda kununua mapikipiki, kwenda kununua vitu za live, vitu za saloon, kwenda kununua magari, kwenda yani kusaidia watu wake. Na nyinyi mnakuja kusema wabunge wenu wameenda karibu sijui miaka ngapi, lakini ukikuja unapata maisha ni ile ile tu, haubadiliki, maisha ni ile ile tu. Mimi wacha niwaambie, unaona Sudi sasa mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Sudi, saa hii sasa umeshinda ubunge, saa hii tunakupandisha cheo ukuwe governor. Unastahili kuwa governor. Sudi anastahili kuwa governor ama sio? Sudi anastahili kuwa governor ama sio? Kwa hivyo tunakuambia Mheshimiwa Sudi, congratulations, na sisi tunataka upande cheo uingie kuwa governor. Thank you.
Haya.